Wa an Aishata radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, man kana akhlaquhu, mwenye kuwa tabia zake, waslatan li akhihi, ana tabia ya kuwaunga ndugu zake, hawakati mapande ndugu zake, li akhihi almuslimi, ndugu yake yenyewe, sio mwanadamu mwenzake, ndugu yake mwenyewe, ndugu yake Muislamu. Ila dhi sultani, akamuunganisha kwa mtu anayeitwa mfalme. Huyu ndugu yake ana matatizo, pengine kanyang'anywa kiwanja chake, pengine kachukuliwa kishamba chake. Sasa kuna mtu hapa ana urahisi wa kuweza kumfikisha mtu huyu kwa rais ili akatatuliwe matatizo yake. Yeye mwenyewe aliyenyang'anywa kiwanja chake na kishamba chake, kufika huko kuna mashaka. Kuna mtu yeye anao uwezo huo. Sasa akamshika mkono, ila dhi sultanin, kumpeleka kwa yule mfalme, fi mablagh birrin, katika upeo wa kufanya wema, au tayasuri asrin, au taisiri asiri, au kumuwepesishia lililogumu. Akifanya hivyo mtu, basi aanahu Allahu, Mungu anamsaidia huyo mtu huyo, ala ijazati sirati, kuweza kupita salama katika hiyo barabara tunayosifiwa kuwa ni nyepesi, nyembamba, ina shida, imepita katikati ya Jahannam. Ukiteleza uko katika Jahannam. Sasa Mungu atamsaidia mtu huyu kuweza kupita salama katika njia hiyo, yaumal qiyama inda dahadhil aqdami, wakati nyayo nyingine zitakuwa zitateleza zikiingia katika Jahannam. Naudhu billah. Mungu atuhifadhi na moto wa Jahannam. Lakini huyu mtu aliyomshika mkono mtu mnyonge aliyedhulumiwa haki yake, akamfikisha kwa kiongozi wetu kupeleka malalamiko yake, Mwenyezi Mungu na yeye atamshika mkono kumpitisha katika siratwa, katika siku ambayo watu watateleza hapo. Sawa? Kwa hivyo tuone umuhimu wa kusaidiana. Tuone umuhimu wa kusaidiana Waislamu. Na kwa asili yetu tunasema Wazanzibari ni wakarimu, lakini si katika maana ya Uzanzibari kuwa ndio wakarimu. Maana iliyowafanya Wazanzibari kuwa wakarimu ni Uislamu na imani, ndiyo iliyowafanya Wazanzibari kuwa na haya, ndiyo iliyowafanya Wazanzibari kuwa wakarimu. Tusiipoteze sifa yetu, pamoja na kwamba Uislamu wenyewe sasa umekuwa mashaka, lakini kama kuna utamaduni, kama kuna mila, ile mambo ya kuambiwa mila yetu sisi kucheza ngoma, mila yetu sisi, hizo sio mila zetu. Wazanzibari asili yake ni Waislamu. Kama tulivyosema, Uislamu umefika Zanzibar ukiwa bado Uislamu mbichi. Kwa hivyo Waislamu wa Zanzibar au Afrika Mashariki waliupokea Uislamu ukiwa mbichi, ndio maana Waislamu wa kimya, hata kama wanawekewa tofali wamenyamaza, kwa sababu ya hurma, kwa sababu ya rehma, kwa sababu ya upole, kwa sababu ya haya. Shafahamu eh? Lakini hizo nchi zinazofanya fujo na mashaka, ni kwa sehemu kubwa Uislamu haupo, na pahala ukikosekana Uislamu hakuna amani.
Asikudanganye mtu. Mahala popote unaposikia inasifiwa amani, jua hapo ni kwa sababu wapo Waislamu. Kwa hivyo sifa yetu Wazanzibari, ili neno Wazanzibari ni kwa sababu tunakaa Zanzibar, lakini sifa ya watu wanaokaa nchi hii ni Uislamu, na kwa kuwa sifa yao hiyo ni wakarimu, kwa sababu ya sifa hiyo ndiyo wakaita Zanzibari njema, anayetaka na aje. Na kwa wakati huo tunapewa historia sisi wadogo kwamba ilikuwa akija ndugu yetu sie watu wa bara, ilikuwa anapapaniwa na ndugu zetu wa Kizanzibari, leo aje kula kwangu, kesho aje kula kwangu, kesho kutwa aje kula kwangu, kwa udugu wa Uislamu tu, si kingine. Huyo Mnyamwezi kama Shahrani katoka huko, lakini anapapaniwa na ndugu zake Waislamu wa Kizanzibari, si kwa sababu ya nini? Ni Uislamu wao. Hebu turudi katika Uislamu wetu. Kila mmoja ile lugha ya kusema, sijui anasema anayeweza kutekeleza wajibu wake atekeleze wajibu wake, kila mmoja katika nafasi yake. Kama huyu ni mtu wa utamaduni, pamoja na kwamba tunataka utamaduni, Mheshimiwa Waziri, lakini watu wavae, ndio utamaduni wetu wa Zanzibari. Watu wavae. Utamaduni wetu sio kuimba, utamaduni wetu sio manywele machafu, utamaduni wetu sio mambo mabaya. Kwa hivyo kila mmoja atekeleze wajibu wake kulinda utamaduni wetu, na utamaduni wetu sisi ni Uislamu. Sawa? Ndio utamaduni wa Wazanzibari. Au Wazanzibari mnasemaje? Tayib. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ala kulli muslimin sadaqatun, kila Muislamu anayo nafasi ya kutoa sadaka. Kila Muislamu anayo nafasi hiyo kwa hali yoyote atakayokuwa. Kila Muislamu anayo nafasi ya kutoa sadaka, eh? Qila, pakasemwa, araaita illam yajid ya Rasulallah, unasema kila Muislamu anayo nafasi na haki atoe sadaka, ikiwa cha kukitoa hana. Qala, Mtume akasema siyo sadaka mpaka kutoa kitu tu, bali atafanya nini? Yaatamilu biyadaihi, atafanya amali kwa mikono yake miwili, alafu fayamfau nafsahu wa yatasaddaku, atajinufaisha yeye mwenyewe na kitakachozidi atatoa sadaka. Sawa, takwenda kuchukua hata makozi ya kuuza, na siku hizi sijui yafate wapi. Umefahamu eh? Maana makozi nayo kuyapata siku hizi mtihani. Subhanallah, sijui watoto wetu itakuja kuwaje, Mungu mwenyewe ndio anayejua eh? Wajukuu zetu ya Rabbi itakuwaje, Allah ndio anayejua. Na bahati nzuri soko la ajira, wanafunzi kila mwaka wanamaliza vyuo, wanakuja katika soko. Subhanallah, sijui itakuwaje ya Rabbi, Mungu mwenyewe anajua. Kama dunia itabakia miaka 30, 40, 50, miaka 60, hali ndiyo hiyo inayokwenda. Ya Rabbi, sijui itakuwaje. Mie siku zote kama makosa hapo huwa ninapata makosa. Naangalia watoto tulionao, kusoma wamesoma, ajira mtihani, maisha hayapo. Ukenda kulima unalima hapa mpaka Rufiji, kinachopatikana hakipo. Mtu hawezi kulima kwa sababu hakujifunzia kulima. Kajifunza yuko darasani toka ana miaka 3, anaandika, anajumlisha. Unaona bwana eh? Mazoea yake atoke pale akakae katika kiti sasa kizuri, maisha yaende. Subhanallah, hali mtihani. Itakuwaje kama dunia itakuwepo miaka 50? Tayib, araaita illam yajid, kama mtu cha kukitoa hana. Qala, Mtume akasema, Ya atamilu, atafanya amali biyadaihi, kwa mikono yake, fayamfau nafsahu, ainufaishe yeye mwenyewe nafsi yake, wayatasaddaq, alafu kingine atoe sadaka. Qala, muulizaji akauliza katika hadithi hii sahihi, araaita illam yastati, ikiwa uwezo wa huko kuangaika kwa mikono hana. Qala yuinu dhal haja almalhufa, atamsaidia mwenye uhitaji aliyezongwa kwa njia yoyote ile, hata kumletea maji ya kutia udhu, kama yeye mwenyewe kazongeka hayawezi kuyapata, hiyo nayo itakuwa sadaka. Qala, muulizaji akaendelea kuuliza, qila lahu, akaulizwa Mtume, araaita in lam yastati, kama hawezi kutoa huo msaada je? Qala, Mtume akasema, ya amuru bil ma'rufi, aamrishe mambo ya kheri, mambo bil ma'rufi, mambo mema Awil khair, au alitumia neno ya amuru bil khair, aamrishe jambo la kheri. Kwa hivyo kumuamrisha mwenzio fanya hili la khair, acha hili baya, ni katika sadaka. Qala, muulizaji akaendelea kuuliza. Na jamani, Bwana Mtume alikuwa mwalimu bora eh? Mwalimu gani hatutamsumbua namna hii akubali? Ushafahamu eh? Anakubali mwalimu gani eh? Hata hizo skuli za private si ndio zinateweza wanafunzi? Huwezi ukamsumbua namna atakuwa na wewe mwanafunzi vipi? Ushafahamu eh? Lakini Mtume maskini wala tatizo hana, anaulizwa tena, araaita illam yafal, kama hakufanya hivyo kuamrisha mema. Qala, Mtume akamwambia ili atoe sadaka na yeye, yumsiku ani shari, yeye mwenyewe sasa ajizuie asifanye maovu. Kufanya hivyo, fa innaha sadaqatun, kuacha kufanya maovu pia ni sadaka eh? Kwa hivyo hadithi inathibiti pale pale kwamba kila mmoja wetu anayo nafasi ya kutoa sadaka, labda ukatae mwenyewe.